Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Umuhimu wa matukio ambayo yamekuwa hapa karibuni, nitumie fursa hii kumshukuru. Hili tulishashukuru kwenye mitandao ya kijamii kupitia mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Tulishatoa shukrani zetu na mwenyekiti wetu mliona kuna jambo alifanya, lakini sisi tutumia hadhara hii kwa sababu waandishi wa habari mko hapa kumshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kujitoa kwake kwa wananchi wote wa Kitanzania. Mimi binafsi naomba nikiri, ni shabiki mkubwa sana wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwanamama huyu ameonyesha ushupavu mkubwa sana. Ameonyesha pia ustahimilivu. Kwa 4R zake zile ameweza kutuleta pamoja kama nchi na kama taifa, na ameweza kuangalia zaidi maslahi mapana ya nchi ya Tanzania kuliko maslahi binafsi ya kichama na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kugharamia matibabu ya ndugu yetu Sativa ambaye alipatwa na madhila hivi karibuni, lakini tumeendelea kufarijika kama vijana kwa sababu ile ni kijana mwenzetu, na kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni kwamba ameanza kulifuatilia hili jambo na watachukua hatua stahiki kwa wale watakaogundulika wana makosa yaliyofanyika kisheria. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuwa taa na nuru inayotuunganisha pamoja sisi wa Tanzania. Lakini niwasihi sana vijana kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majaribio makubwa. Ni kipindi cha majaribio makubwa, hisia ni kubwa, mambo yataibuka mengi. Katika yote hayo, tuhakikishe tunaiacha Tanzania salama. Tuendelee kusisitiza upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Huo ndio msimamo wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, na tunawasihi vijana wenzetu wachukue huo msimamo na wauishi. Serikali ya Rais Samia imeruhusu mambo mengi, mijadala, mikutano ya hadhara, kujadiliana kwa hoja, kwa sababu tunaamini huo ndio msingi imara wa demokrasia na msingi imara kutuleta pamoja. Lakini kikubwa leo hii ilikuwa ni kualika ndugu waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa kampeni yetu kubwa ya kitaifa itakayofanyika tarehe 6 kuanzia saa 1 kamili asubuhi pale kwa Lupaso. Najua wengi mmezoea pale ni eneo ambalo Yanga wanapiga sana Simba magoli ya kutosha. Lakini siku hiyo tunataka kubadilisha kidogo, tuoneshe nguvu ya vijana. Nguvu ya vijana wa uwezo wao na umoja wao, watakuja kwa namba za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 tunapozindua hiyo kampeni, na mambo mengine yote, kauli mbiu, nini kitafanyika kwenye hii kampeni tutaelezea kwa kina siku hiyo. Hatupendi kumaliza mambo yote hapa kwa sababu hii ni kama kionjo na kuandaa watu kwa hilo tukio, lakini mambo yote, kampeni itahusu nini, itasimamia nini, kauli mbiu itakuwa nini, tutaanza kusisitiza hapa kidogo, lakini itatambulika hiyo siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2024. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha nyote na kuwaomba ndugu waandishi wa habari mtusaidie kutoa hamasa hii kwa vijana waweze kushiriki, ili basi tuweze kujua nini ambacho waweze kujua nini ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo maneno, niwashukuru sana tena sana kwa kufika, lakini zaidi niwashukuru kwa kuendelea kuwahabarisha wananchi wa Tanzania kwa jinsi ambavyo mnafanya. Tunafurahia kazi yenu, tunaendelea kuwaunga mkono nyinyi na kazi njema mnayoifanya. Ndio maana tukasema leo hii tusianze hili jambo bila kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari wakafahamu na wakawa sehemu ya wadau wetu wa awali na wa muhimu wa kutusaidia kueleza umma ya Watanzania nini jumuiya yao ya Umoja Vijana Chama cha Mapinduzi imeandaa kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo maneno, niwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.